Kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Naibu Katibu Mkuu. Anafahamu kwamba leo tuko hapa kwa ajili ya kupokea hizi mbegu dozi 1000 kutoka kwa nchi ya Indonesia kwa ajili ya madume aina tatu ya nyama ambao tumesema ni Angus. Huyu ng'ombe Angus anafikia kama kilo 700 na kidogo. Brahman ambaye mbegu yake imeletwa ni kwenye kilo 880, lakini Limousin mbegu yake iliyoletwa ni zaidi ya kilo 900. Maana yake kisayansi, ukichanganya na mbegu yako ya ng'ombe, kama ulikuwa una ng'ombe wa kilo 200, unategemea kupata tabia za uzito mkubwa na nyama nyingi, ambayo inaenda kupelekea kufanya ufugaji wa kisasa kwa mifugo michache. Mfano ng'ombe, badala ya kufuga ng'ombe wanne ambao watakupa kilo 800, unajikuta kwenye kilo 200 200, unajikuta una ng'ombe mmoja ambaye na tena na kupunguzia gharama, kwa sababu haimaanishi ng'ombe akiwa na kilo 900 anakula kama ng'ombe wanne.
Sisi kama wafugaji leo tunaona kama tumeingia kwenye dunia nyingine mpya, kwa sababu wafugaji tulikuwa tumezoea kufuga ng'ombe wa kilo 60 mpaka 100. Leo tumeona tumeletewa mbegu ambayo ng'ombe mmoja anaweza kuwa na kilo 740 mpaka 900 na kidogo. Kwa hiyo tunafurahi sana, na ndugu mkurugenzi, sisi tukupongeze na tuwashukuru watu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na hasa waziri wetu pamoja na katibu mkuu kwa kazi nzuri wanayofanya, kwa sababu sasa wafugaji sasa hivi ukimiliki ng'ombe moja ni sawa na anayemiliki gari. Sasa kama tukienda kufanikisha kupata hizi mbegu vizuri, na sisi ombi letu kwenu, tunaomba hizi mbegu angalau ni chache, lakini angalau tugawane maeneo yote tupate mbegu kidogo kidogo.
Artificial insemination is one of our best experience, Indonesian best experience that can be shared to support the livestock development program in Tanzania, because this is the most effective way to improve the genetic of livestock. And we are happy that the government of Indonesia and the government of Tanzania have strong cooperation, particularly in livestock sector. And this year we carry out two capacity building program, namely workshop on artificial insemination management that is attended by two officials at the managerial level, followed by training on artificial insemination for cattle and attended by four technicians. During the training in Indonesia, the Tanzanian fellow already developed the action plan, so that's why we come here to carry out the technical assistance in artificial insemination, because this program is designed to give direct assistance on the implementation of artificial insemination in the field.
Naomba nipeleke shukrani za kipekee kwa serikali ya Indonesia kupitia wawakilishi wake kwa kuona umuhimu wa kuja kutuboreshea mbegu zetu hapa Tanzania. Nishukuru kituo chetu cha NAIC kwa kuwa ndio waongozaji wetu katika kutupeleka katika ndoto zetu zile tunazozitegemea za kubadilisha ufugaji, kama alivyotangulia kusema mwenzangu, ufugaji wa ng'ombe wa kilo 60 kufuga ng'ombe mmoja wa kilo 700 na kuendelea. Sisi kama wafugaji kibiashara tumepokea na tutakwenda kulifanyia kazi, tutaenda kuboresha kile ambacho tayari tumekwisha kuanza kukifanya. Labda kwa taarifa tu, baadhi yetu walishaanza kutumia baadhi ya mbegu hizi, japokuwa tulikuwa si kwa wingi huo. Sasa tunarudisha kwa wanachama, hata wale ambao walikuwa hawawezi kuaccess hizi mbegu sasa watazipata, kwa sababu sisi ni tuko tu kama mwamvuli, ila chini yetu tuna wafugaji wengi hawa wanaofuga kawaida. Tunakwenda kubadilika kwa pamoja.